Mbali name target na kuratibu mambo yote kama ya wanafunzi vile katika jeshi letu la JKU. Karibu afande.
Kwa kuendelea, naomba nikukaribishe katika uwanja wetu wa maonesho wa Nane Nane mwaka 2025. Mkuu, tumekuandalia mambo mengi. Tuna mambo kama 13 hivi ambayo tumekuandalia uyaone, penye marekebisho turekebishe, tuone wenzetu wakala wa ulinzi wanafanya kazi zao vipi. Lakini tukitoka hapo tutakwenda kwa watu wa mambo ya engineering, tunakwenda mtoni, furnitures na hospitali. Kuna uchumi wa buluu, lakini mara hii tumeanzisha kilimo chengine cha miti ya spices pamoja na madawa. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye mifugo. Kwenye mifugo tukitoka tunakwenda kwenye shamba darasa ambalo hilo ndio shamba ambalo linahusika na ufundishaji wa wakulima wote ambao watakuja kwa kuona maonesho yetu kwa kesi za kilimo. Hapo tukitoka tunakwenda zetu mpaka kwenye shamba jingine ambalo hilo ni la ufugaji wa samaki. Kuna duka letu la mazao, tuna burudani kidogo angalau tuji nyoyo zikae sawa. Halafu mama mlezi na yeye ana mambo yake, ni vyema kuyaona. Hapo tukimaliza, kuna chochote ambacho utatupa ndani ya VIP ya kileo ambayo tumeiandaa hayo, nafikiri itabidi ukaione na uifurahie. Karibu mama. Hapo ni malaika.
Watangazaji wenu wako wapi? Wa picha hao. Uko hapa? Sasa mjitahidi msome, sawa?
Karibu afande. JKU Engineering and Construction Unit Limited, kampuni ya ujenzi ambayo inapatikana JKU. Afande, kuliani kwako ni ubao wa miradi mbalimbali ambayo imefanywa na JKU Engineering and Construction. Baadhi yao iko miradi ambayo ishakamilika na mengine bado haikukamilika. Miradi ambayo ilikuwepo hapo kwenye ubao, kuna miradi mingine ambayo imefanyika Pemba na uchakataji wa dagaa ambayo ilikuwepo kama hapo ni ofisi zao ambazo hazikukamilika, lakini zilizokuwepo zote kama zinavyoonekana afande zimeshakamilika. Karibu afande.
Kwa ngapi?
Hapa tuko watatu.
Baada ya muda tunaitoa hii picha yetu, tunaitosha, tunaleta tena ambayo
Hapa huu tuna unasafisha kizazi na njia ya uzazi pamoja na
Unatafuna
unachemsha,
unachemsha
unachemsha kwenye sufuria
majani au cha chai
kutoka Thailand. Ndio, Thailand. Hii ni kinga zile ya saratani,
Tena nini?
saratani ya kizazi, ya mafua unatafuna.
Poa.
Alafu vile vile kama mafua yameziba unatafuna huu unapata unafuu. Alafu ni dawa ya gesi.
Unalima sisi hapa
Hapa tunalima
hapa.
wanazoea kukojoa kitandani,
Kuna sawa. Unachemsha unakunywa nini?
wanauchemsha
Majani au mzizi?
majani pia vile vile ni mzuri kwa unyu. Hapa tuna mapenzi majani, yaani mapenzi majani yanaota popote pale, mapenzi majani
Mapenzi. Mapenzi majani.
ndio. Asante. Huu unaitwa mapenzi majani kutokana na jani tu likiliweka hili naota, na mapenzi yanaota popote
Ama na kwa popote naota.
popote unaliota.
Dawa yake nini?
Hii ni dawa ya sikio, unalikata hili unalichoma, unasubiri lishapoa pale, unalibinya kwenye sikio. So usubiri mpaka limekauka liwe kavu kuchoma yake, yaani kunyauka tu, alafu unambinyia mtoto au mtu mzima kwenye sikio. Dawa ya magoti hii unatafuna magoti. Dawa ya saratani, dawa ya presha ndio asante.
Kuna majani.
Alafu
Kila mtu dawa
huu ni dawa ya tumbo,
Mzizi au majani?
mzizi, dawa ya tumbo la zingizi, tumbo la kuharisha, vile vile kama period haijatulia ni nzuri zaidi.
Kwa kina mama, kwa kina mama.
Unauchemsha pamoja na chembe ya ubani.
Sema kwa kina mama.
Hapa tuna figiri. Figiri tumezoea mboga, lakini hii ni dawa ya gesi. Kiazi chake ni dawa ya bawasiri, unachanganya kitunguu saumu na asali. Hapa tuna mnavu. Mnavu vile vile ni mboga kama na mboga zilizozoea. Ni dawa ya vidonda vya tumbo, dawa ya uvimbe tumboni.
Haya.
Hapa tuna mvuje.
Ah.
Mvuje huu ni dawa unakuwa mkubwa kwanza, huondoa chunusi. Unauchanganya huu, unautwanga, alafu unauchanganya na ndimu, unajipaka usoni, unatoka chunusi. Alafu vile vile unaondosha uzito mwilini.
Majani yake.
Majani.
Haya.
Alafu ni mzuri kwa nyungu.
Kwa mifugo. Umesoma wapi?
Na JKU tuanzishe hii tutengeneze, kwani hatuwezi kama fundi. Tengeneza wenyewe. Haya. Kama kuna skuli ya ufundi na vijana. Haya ni mabati huwa. Hizo sio wanatengeneza kupeleka wataalamu. Tengeneza wenyewe. Kwa sababu ni material tu hii.
Moja ile pale tunachukua kama ni bahari ya kawaida, yani sakafu ya kawaida, lakini hapa tunatengeneza kama keki kwa broiler.
Ah, okay. Hawaumii hao?
Huo waya wanatumia takriban hawana shida.
Ah,
Kama atakuwa wadogo, waya wake unakuwa size hii.
eh? Ah,
Sasa anapokuwa mdogo, yani sisi shida yetu cheki nyesi, na kama tutafuga kwa njia ile ya kale, maana yake mbolea
ili ipate mbolea. Na njia ipi bora hawa wanaweza, kwa sababu tatizo hawa broiler, yani mara nyingi siku za kwanza wanakufa wengi sana. Sasa hii ipi njia bora hii na hii?
hii ni bora zaidi.
Hii.
Hii kama alivyosema pesi ya ng'ombe, contamination hapo. Kinyesi kinakwenda zake chini, yeye anabakia kama kawaida. Safi.
Hawa wana muda gani?
Wana mwezi mmoja
Mwezi mmoja. Washaanza kuuza?
tayari
Watu wanunua hapa?
watu wananunua hapa. Wana stage mbili hapa, kuna mwezi mmoja hapa, kuna mwezi mmoja na nusu.
Wanatoka kambi gani wale?
Wale pale kutoka Machui.
Machui. Si aje itakiwa aje. Mara imekubali.
LS 3807 Fundi Hassan Kasiaga, ni bwana shamba mkuu wa JKU.
Huwa haujachelewa. Wa muda gani? Kuna kukilinga huo.
Grade namba 3 pana mchicha ambao ni mchicha wa kukata, na huko mkono wa kushoto kuna biringanya ambao ni aina yake ya masali, mchicha rangi ya zambarau.
Hii ni imechelewa. Namna gani hii?
Hii na miezi miwili.
Miezi? Hii kukata.
Yaani hichi kikichenji rangi, basi ishara ya kwamba linaanza kutoka.
Haya.
Linavunwa zaidi ni kwa kavu.
Wewe unavuna kwa mkono tu au kwa kisu? Hizi zikate.
Hizi tutoe. Waone kama hali ya nguvu.
Alianguki bwana. Haya jamani. Tayari? Jamani, mambo mazuri dole. Mje mjionee. Karibuni sana. Asante. Hii ndio JKU hii. Tunamaliza?
Hivi.
Mpo? Mpo eh? Haya bwana. Haya. Tumalize maonyesho kesho. Ni kwa ajili ya maonyesho sio kula. Asante na kushukuru mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Kanali Mohamed Daima, mkuu wa JKU. Leo nimekuja kutembelea maonyesho haya ya Nane Nane ya mwaka huu 25. Kwanza kama JKU na mkuu wa JKU nawakaribisha sana wananchi waje kwenye viwanja hivi wajionee au wajifunze kwenye mabanda yetu ya JKU na mabanda yote ambayo yako hapa, waone kazi ambazo tunazifanya ndani ya JKU. Jukumu letu kama wana JKU ni kuwafundisha vijana ujasiriamali pamoja na kilimo. Sasa leo tuko kwenye maonyesho ya kilimo, tuonyeshe jinsi makambi yetu yanavyofanya kazi hizi, yanavyolima, kwa sababu kinachoonyeshwa hapa kwenye makambi yetu yote ya JKU yamo na ni jukumu letu kama wana JKU. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana wananchi waje wajionee na waje wajifunze. Yote ambaye anataka kujifunza, mwananchi yote ambaye yuko tayari kujifunza, kufundishwa, wataalamu ndani ya JKU tunao wa kutosha. Kwa hiyo waje wajionee Hali halisi kilimo kinavyokuwa, kuna vilimo vya aina yote, aina zote ndani ya JKU. Na wacha kilimo, nimeanza kutembelea mabanda yetu ya mifugo na wataalamu wa mifugo waje kujifunza ndani ya JKU. Kuna ushoni, kuna wataalamu wa ushoni wa kutosha kwenye skuli zetu za Mtoni zile ambazo tunafundisha vijana ushoni pamoja na sekondari. Tuna wakala wa ulinzi ambaye yuko tayari kuilinda nchi hii na hata watu binafsi. Kwa hiyo ndo kazi yetu hiyo, ndo kazi mama hasa ya wakala wa ulinzi ambao yumo ndani ya JKU. Kwa wananchi waje wakaribie, tuwape huduma hizo kwa maslahi yao binafsi na taifa letu kwa ujumla, ili kukuza uchumi wetu wa Zanzibar. Nawashukuru sana.
Bahari. Kwa hiyo wale wakulima na wanaotaka kufuga baharini tuwaambia sisi kama JKU tunaweza kutengeneza keji kiutaalamu, na kwa mfano keji hapa hivi na kutengeneza keji, lakini pia inakuwa na nyumba yake. Yule mhudumu anayehudumia wale samaki anaweza kuwa anakaa kwenye nyumba yake siku zote, wanamletea chakula, anakuwa anawalinda samaki wake na kuwalisha bila tatizo. Baharini kama baharini, samaki wanakuwa haraka sana, vyakula vya kutosha kule, maji masafi yana oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo JKU kama JKU tumejipanga kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo kama kuna mwananchi anayetaka kutengenezewa makeji zake baharini, JKU kama JKU tuko tayari kwa ajili ya kumtengenezeshea. Afande, nashukuru sana.
Na sio kumtengenezea tu, kufuga au samaki, kumuingizia samaki
Tunamfugia na tunamtengenezea na kumfugia.
mnamtengenezea hapa wapo.
Jana nilipata wamu wa kwanza, jana nilipata swala mheshimiwa alikuja akaniulizia, sasa mnatengeneza keji kama hizi wakati Zanzibar kama Zanzibar mbegu hatuna, mnatusaidia vipi? Kamwambia sisi kama JKU tumejipanga vizuri, tuna uwezo wa kubadilisha sato, kumbadilisha maji baridi kuingia maji chumvi. Na sato unapokuwa unambadilisha kutoka maji baridi kuingia maji chumvi, kwanza anakuwa haraka sana, kwa sababu utakuwa umeshamsterilize kwamba hawezi kuzaliana, na samaki asiyezaliana maanake anakuwa haraka sana kwa muda mfupi.
Wana stress ndio kwanza
Ndio ameingizwa sasa kwa maji baridi.
62 369 Service Girl Ashura Mohamed. Hapa katika banda letu la JKU tuna samaki wa aina tatu. Tuna sato.
Usiseme banda la JKU, sema banda la JKU la uchumi wa bluu.
Banda letu la JKU la uchumi wa bluu tuna samaki wa aina tatu.
Sawa eh? Tuambie hivyo.
Tuna sato, tuna majongo ya pwani na pia tuna kambale.
Yako haya.
Haya hapo haya.
Hayatikisi.
Atoa maji huyo.
Anatoa maji.
Atoa maji kidogo. Jongo la pwani ile.
Yuko hayo.
Yupo hai kabisa. Karibu afande. Unapenda kujua kuhusu jongo la bahari linavyozaliwa, tunavyolea?
Pale.
Tango bahari asili yake inapatikana maeneo ya pwani. Kwa hiyo sisi kama sisi tunavua majongo ya pwani ambayo yenye size kama hii au hii hapo tunaweza kuwalea. Lakini pia kuna njia ya kitaalamu ambayo tunaweza tukawazalisha wenyewe hata majumbani. Tunachukua maji yetu masafi ambayo tunaweka kwenye keni kama hivi. Tukishaweka tunaliweka ile jongo bahari, linaanza kutoa uchafu kwa muda wa siku moja nzima, yani masaa 24. Ikishatoa uchafu, tunachukua maji mengine ambayo yana temperature ambayo tofauti na haya maji tulioweka humu. Kwa hiyo tukiweka kwenye maji mengine ambayo yana temperature tofauti na humu, labda let's say humu tuna temperature ya 20. Kwa hiyo hayo maji ambayo mengine ya tofauti tunazidisha temperature kwamba itakuwa 25 au Punguza iwe 15. Tukishaweka humu tunaweka kitu kinaitwa spirulina, ambayo hiyo spirulina inaongezea stress au majongoo ili tuweze kujua wa kike au wa kiume. Kwa hiyo jongoo wa kiume lazima atajinyongoa.
Akikaa muda mrefu hapa haidhuriki.
Anaweza kukaa masaa 3.
Mrudishe bwana.
Huyu anakula tope tope za bahari au michanga.
Sasa huko sasa mnatoka
Humu hamna tope kwa sababu tunaweka kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo usiku tunahifadhi katika tope zao za baharini.
usiku
Ehe. Hapa tukiweka tope, mheshimiwa anaweza wakati watu waone.
wakawa waoni.
Ehe.
Haya,
Ehe. Baada ya hapo tutajua jongoo wa kike na wa kiume.
unamjuaje?
Tutamjua kwa sababu tumemuongezea ile spirulina ambayo itamsaidia yeye kufanya kumzidishia stress. Ikimzidishia stress ina maana kwamba tutamjua jongoo wa kiume anajinyongoa nyongoa, na baada ya muda mfupi ataanza kutoa mbegu za kiume.
Wa kike
Wa kike yeye atakuwa ametulia tu katika normal condition. Baada ya hapo tutamtoa yule jongoo wa kiume, baada ya atakuwa anatoa mbegu. Shamba mbegu hizi zinatutosha, tunamtoa jongoo wa kiume, tunabakisha yule ya kike kwa muda wa masaa 16. Tukikaa zaidi ya siku 3 tutaona vifaranga vimetokeza baada ya yule jongoo wa kike na yeye kutoa mayai. Kwa hiyo tutakaa kama siku 3 hivi wanaanza kutoka faranga. Kwa hiyo ndo hawa ndo tunavyozalisha kitaalamu.
alo hapo hiyo size kubwa sana hiyo nzito.
Ni somo ambalo unatakiwa ukae chini ulielewe.